Ifahamu historia ya Wachaga. Wachaga ni kabila la watu wenye asili ya Kibantu wanaoishi kaskazini mwa Tanzania chini ya mlima Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro. Shughuli kubwa ya Wachaga ni biashara na kilimo. Vikundi vya Wachaga. Kabila la Wachaga ni mkusanyiko wa makabila madogo madogo ya Kichaga yaliyosambaa kijiografia kuzunguka mlima Kilimanjaro, kuanzia mashariki Tarakea Rombo hadi magharibi Siha na Machame. Makabila ya Kichaga: Warombo, Wamarangu, Wakilema, wa Old Moshi, Wakibosho, Wamachame. Makundi mengine madogo madogo ya Wachaga ni Wasia, Wauru, Vunjo. Lugha ya Kichaga inabadilika kuanzia unapotokea Tarakea mpaka unapofikia Siha Magharibi. Elimu. Mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa idadi kubwa ya shule za sekondari. Wachaga wengi wamekuwa ni wasomi na wakiwa wametapakaa mahali nyingi na sehemu kubwa sana nchini Tanzania. Vyakula vya Wachaga wanavyopendelea sana ni ndizi, huja kwa ladha tofauti tofauti kama vile machalari, ndizi, nyama, mtori, kiburu. Pia Wachaga ni wapenzi sana wa pombe yao ya asili inayoitwa mbegi. Pombe hii ukienda mkoani Kilimanjaro wengi sana wamekuwa wakiipendelea. Majina ya Kichaga. Majina ya Kichaga yamekuwa yakitofautiana kulingana na eneo husika. Majina ya kiukoo ya Kichaga huashiria mahali wanapotokea au sehemu gani walipo. Majina kama Kimaro, Swai, Masawe, Lema, Urasa, Nkia, Ndosi hutoka Machame. Majina kama Mlai, Mlaki, Temu, Limo, Kileo, Kimambo, Tesha wanatokea Old Moshi. Tarimo, Malia, Laswai, Mrema, Masawe, Silayo, Liaru, Tairo hawa wanatokea Rombo. Sawe, Usiri, Shayo, Kiwelu, Urasa, Mtui, Moshi, Minja, Njau wanatokea Marangu. Majina kama Kilema, Rite, Shayo, Minja, Tarimo, Mafole, Kituo, Tarimo, Kesi, Morio, Temba, Foya hawa wanatokea Kibosho. Ukoo wa Kinateri wako Mamba, Kiria, wachache sana wako Old Moshi. Wachaga wengi hupenda kurudi nyumbani kipindi cha Krismasi, ikiwa ni kusalimia wazazi, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Utawala wa jadi wa Wachaga zamani walikuwa wakiitwa Mangi. Watu hawa ndio walikuwa wakiongoza makabila ya Kichaga. Ardhi. Wachaga, ardhi ni mali. Huwa Wachaga hawana taratibu kabisa za kuuza ardhi. Wachaga wamekuwa wakirithishana ardhi miaka kwa miaka. Wachaga ardhi kwao ni mali. Wanakuwa wakifanya kilimo, hasa kilimo chao ni cha kudumu. Kilimo chao ni cha kahawa, ndizi, kilimo ambacho mazao yake hukaa muda mrefu sana mashambani. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili wengine nao wazidi kujua makabila yanayopatikana Tanzania kupitia YouTube channel yetu.